Niambie babu.
Tuzungumzie matokeo ya mchezo leo kama mashabiki wa Simba namna ulivyopokea.
Matokeo ya Simba kwa leo kusema kweli, kwa nafsi yangu mimi sijafurahi. Kusema kweli sijafurahishwa na matokeo ya Simba kutokana na mfumo leo ulikuwa sio mbaya. Ni wachezaji ambao wale wale ndio tunawategemea, wale wale ndio ambao wanatupa matokeo ya kila siku. Lakini nipeleke lawama zangu kwa Mkude. Japo ni mchezaji mzuri, lakini anashindwa kuwa makini kwenye position yake. Kosa lililofanyika lile kajitakia yeye mwenyewe, kwa sababu huwezi ukafanya makosa na unajijua una kadi ya njano, unafanya kosa karibu na boksi kabisa. Wewe unategemea mwamuzi atatoa nini? Si faulu. Na wenzetu faulu ile wameitumia vizuri, wametufunga, goli limepatikana. Basi goli limepatikana, nendeni kwa kusafa mipira, mtafute goli, msawazishe, muongeze. Lakini bado mipira yao iko slow, but iko slow. Wanacheza mipira iko slow. Mtu anatoa pasi haina nguvu, anapiga pasi haimfikii mlengwa, na hata akipokonywa mpira harudi kwenda kupambana na kuanza kutafuta mpira kwa jihadi. Mtu ambaye namtaka nimpongeze leo ni Luis Konde Boy. Konde Boy kajitahidi sana. Akipokonywa mpira anajaribu kufuata mpira kwa jihadi sana. Lakini wengine kama Chama sikatai, una zile mbwembwe zako, lakini jitahidi, jirekebishe bro Chama. Bro, tunakuomba, ni mchezaji mzuri sio mbaya, lakini jaribu kubadilisha mfumo wako wa kuholdi mipira. Una holdi sana mipira na matokeo yake hata mtu akikupokonya mpira unashindwa kumfuata kwenda kumkaba. Hilo ndo mimi nalalamika nalo. Mpira unachezwa vizuri, wamepata pointi 3 inshallah.
Naitwa Witness Kidele. Upande wangu kweli mchezo nimeupokea vibaya kwa sababu kwanza nimefungwa, afu licha ya kufungwa. Kipindi cha kwanza Simba walikuwa na uwezo wa kushinda kwa sababu mpira wameanza kucheza vizuri. Lakini baadaye wakaja wakawa wanacheza kama wanajiamini kupitiliza. Walivyoanza kucheza kwa kujiamini kupitiliza wakaanza kujipotezea. Yanga yani upande wa pili wapinzani Yanga walivyoona kwamba Simba wanajiamini, wao wakabalance mchezo, kwa sababu kama Simba wamefika mara nyingi sana kwenye goli la wenzao. Lakini Yanga wamefika mara moja tu. Mara moja ile ile ndio imekuja imetukosti. Lakini kibaya zaidi tulikuwa tunafanya wachezaji wa Simba walikuwa wakipata mpira, akipoteza mpira hatafuti. Anangoja atafutiwe au apigiwe tena ndo aucheze. Lakini wenzao walikuwa wakipoteza wanautafuta. Ila baada ya kushinda lile goli, wao ndo wakawa sasa wamepata advance ya kuenjoy. Anapiga mpira, mpira anataka kutoa nje. Sometimes anajikuta kabisa mpira huu hapa mimi hauwezi kutoka, lakini anautafutia sababu autoke. Kama kipa kajidondosha mara ngapi? Ile yote ilikuwa advance. Alafu kibaya zaidi kichoniuma mimi, Simba tumefungwa. Tumefungwa baada tuseme tucheze mpira, sisi tuna defense, yani sisi tuna defense kama ndo tumeshinda. Akati sisi tunabidi ndo tuumie, tuhangaike, tucheze mpira, lakini sisi ndo tukaa tuna defense. Sasa wafikiri tukidefense sisi kama tumefungwa afu tuna defense, Yanga watafanya nini kinachofuatia? Kiukweli mpira mechi, matokeo ya leo nimeumia sana. Yani nimeumia hata mpaka na yani sidhani kama nitakuja tena Taifa, labda miaka miwili ipite. Kiukweli kwamba labda miaka miwili ipite nipoteze machungu yangu. Kwa sababu hamna mechi ambayo nilikuwa najiamini kama leo. Kwa sababu na kila sekta mchezaji ambao nilikuwa najua kabisa fulani atakaa namba fulani, fulani atakaa namba fulani, fulani atakaa namba fulani. Kwa hiyo nilikuwa najua ni kipindi cha kwanza tukile mimi nawafunga Yanga magoli sio chini ya matatu. Lakini sasa nakuja kushangaa mimi ndo nimekuja kudhalilishwa. Sawa nimefungwa kwa sababu ni mchezo, kutangulia sio kufika. Kibaya zaidi wametufunga sisi baada ya kutafuta mpira tucheze, sisi tuna defense. Yaani kiukweli mechi ya leo imeniuma sana. Na simlaumu kocha, simlaumu kocha. Mimi simlaumu kocha wala simlaumu refa. Refa alikuwa anazidiwa. Hata nikisema uchawi, kweli uchawi umetendeka kwa sababu tumesogea golini mara nyingi tumekosa. Lakini bado sisi wenyewe ndo chanzo. Laiti kama muda ambao tulikuwa tunapata nafasi tunazitumia, tusingeanza kusema refa anapendelea, tusingesema su kocha su na magani vipi, hapana. Lakini sisi wenyewe ndo chanzo. Umeona? Kwa sababu sisi wenyewe tungecheza mpira, kwa sababu tumepata kiukweli nafasi tumepata nyingi, tumewaachia wenyewe. Lakini tukisema kwamba wao uchawi, uchawi upo. Wao inawezekana wametumia uchawi na sisi tumetumia uchawi, lakini wenzetu wametuzidi. Hata kama wametuzidi, tungekuwa tumezidi kwenye mpira, uchawi ungekaa pembeni. Kwa sababu tungekuwa tumejiamini. Kwa sababu tumejiamini tunaingia uwanjani, tumejiamini tunaenda kutoka na matokeo tunashinda. Lakini tungejiamini na kucheza, ila sisi tulikuwa tunachukulia ile Tumeshawazidi hawa kila sekta tukiingia tu, lakini nao upande wa pili wamejipanga, ndio kilichotukosti sisi. Lakini tukusema tu Yanga ameloga, Yanga ameloga, mpira au hivyo. Mpira ingekuwa kuloga basi ungekuwa tuje uwanjani. Si tuko nyumbani tunapata matokeo kwamba tumeshaloga, tumeshinda. Kwa hiyo ilikuwa hamna sababu ya kuja uwanjani.
Bana, matokeo kwa kweli leo sijapokea vizuri, isipokuwa kwa uwezo wa wachezaji wangu leo wamecheza kadiri ya uwezo wao, isipokuwa na bahati nayo vile vile haikuwa yetu. Kwa mfano kama kipa wenzetu walijitahidi sana kusave save ile mipira, na isitoshe muda mwingi wenzetu walitumia sana kulala chini kama vile watoto wadogo, yani kama vile hawakuwa wanacheza na wakubwa wenzao. Hiyo nayo iliwatoa wachezaji wangu katika hali ya mchezo. Kwa hiyo na ukiangalia hata alivyokuja kuumia Erasto Nyoni DPP, ndio maana hata jamaa zetu walishangilia sana. Kwa hiyo hata wachezaji wetu unajua wale wote wanajuana. Walipoona hata wale wachezaji wetu kwa mfano walivyoumia tu Erasto Nyoni, ndio maana utakuta kama Mkude akawa sasa amerudi sana kwa nyuma huko. Kwa maana hata mazingira ya kati pale akawa yani kama anaenda anarudi, muda mwingi anarudi ku defense, lakini Kennedy pamoja aliingia alifanya kazi kubwa sana. Hata mimi mwenyewe kwa kweli sikutarajia kama Kennedy amerudi kivingine kwa staili ile pale. Kwa kifupi wenzetu leo alikuwa na bahati.
Zungumziaje goli sasa la Morrison?
Goli la Morrison lile pale, Aishi Manula yeye aliwapanga wachezaji wake vizuri kabisa. Akakaa upande ambao unaostahili wakati huo shaika ukuta. Yeye yule alichofanya yeye Morrison, yeye amepiga juu ya vichwa vya wachezaji wetu. Wao wachezaji ilibidi wao ndio wacheze kwa juu. Matokeo yake wakashindwa kucheza kwa staili ile pale, matokeo yake Aishi mpaka anakuja kurudi huku, shughuli imeisha. Kwa kweli imeuma sana game ya leo, lakini ndo hatuna jinsi, ndo matokeo, mpira una matokeo matatu. Inauma, inauma, inauma sana, lakini ndo hivyo. Inauma.
Mimi kwa ujumla nawapongeza wenzetu kwa sababu nikisema wapinzani wetu sio wapinzani wetu, tumewacha mbali sana kipointi, sio mpinzani wetu Yanga. Ila mimi nawapongeza, wamecheza vizuri mpaka kipindi cha kwanza wameweza kucheza vizuri, cha pili wamecheza vizuri na goli lao wamescore ni goli zuri at least. Ila mimi kitu ambacho napenda kuwaomba wenzangu msamaha nyumbani, niliondoka kwa mbwembwe nyingi na kuwatukana sana na kufanya fanya fujo kwenye vijiwe vingi sana vya kahawa, lakini mimi naomba wanisamehe, na niliwaahidi kwamba endapo Yanga watapata matokeo kwenye gemu na Simba gemu ya leo.
Angalia huko yako. Angalia huko.
Okay. Niliwaambia kama watapata matokeo kwenye gemu na Simba nitanunua jezi za GSM ambazo zinauzwa shilingi 25,000 25,000, jezi 30 ambapo nitagawia mashabiki wao. Sasa mimi naomba tu radhi, ile ni kauli tu ya kiwana michezo. Kwa hiyo naomba wenzangu wanielewe kwamba niliongea tu kama jinsi ambavyo tunazoea kushindana vijiweni, kama sehemu tunapokutana kwenye magazeti, kwenye nini tunakuwa tunazungumza. Ila lawama zangu nyingine kwa wachezaji wangu, mimi napenda kumwelekezea golikipa wangu Aishi Manula. Huwa ana kitu kimoja cha kujisahau mara kwa mara, huwa anafungwa magoli kama yale yale. Uwaga faulu hajui kuupanga ukuta wake sawa sawa. Yaani magoli mengi ukiangalia Aishi Manula, kama ni mfuatiliaji mzuri wa Simba, utaona yani Aishi Manula ndo magoli yake yale anafungwa. Ila kwa timu imecheza vizuri, siwezi kumlaumu mchezaji wote, siwezi kuwalaumu benchi la ufundi, isipokuwa mimi nawapa big up, wamecheza vizuri, basi ndio matokeo yamekuwa hivyo, basi ni mpango wa Mungu ilibidi uwe hivyo leo. Asante sana, nashukuru.